Naam, na baada ya miongoni ya mambo mengi yaliyofanyika siku ya leo, pia kuna lililotokea na lililowapa furaha watu wa kutokea parokia ya Kimara Bonyokwa. Sasa imekuwa parokia, sio parokia teule. Na
Ilikuwa parokia teule ya Yohane Mbatizaji Bonyokwa, na tunamshukuru Mungu kwa leo tumetangazwa kuwa parokia kamili. Ni swala la kumshukuru Mungu sana.
Ni kweli kabisa, na nimeona kweli mlikuwa mna furaha. Na ni kipindi gani mlisubiri hii hali ya kutangazwa kuwa parokia ya kujitegemea?
Hasa kwa kweli imeanza muda mrefu, imeanza muda mrefu. Tumeanza kuwa kigango, baada ya kigango tukatambulishwa kuwa parokia teule. Baada ya parokia teule hatukukaa sana, nafikiri ni mwaka mmoja na nusu hivi tangu tumetangazwa parokia teule. Tumeitegemea muda mrefu, tumeitarajia muda mrefu, na leo tumekuja kwa wingi tukiwa tunajua Mungu atashusha neema zake, na bahati nzuri amezishusha neema zake. Na pale askofu mkuu alivyotangaza kwamba sasa ile bango ambayo mlikuja nalo la parokia teule mlitupe, sisi tayari tulikuwa tumeshatengeneza la parokia kamili. Hapo hapo tukaondoa, tukawa na mashamshamu, kila mmoja amefurahi kwa baraka za Mwenyezi Mungu kutokea leo.
Hongereni sana. Na wewe binafsi umejisikiaje baada ya kutangazwa kuwa parokia?
Hapa nilipo mimi binafsi na wenzangu tumefurahi sana sana. Na hapa tukitoka hapa kwenye chakula ambacho cha mtume alichotupa leo, ubwabwa leo tunausherehekea vizuri, na tukitoka hapo parokiani kwa ujumla zote tutafanya sherehe. Ni swala la heri, ni swala la neema kuwa katika parokia ambayo imetangazwa peke yake leo. Siku nyingi tunaonaga zinazaliwa hata mapacha, lakini leo imezaliwa mtoto wa pekee Yohane Mbatizaji Bonyokwa. Ni swala la kushukuru Mungu.
Tushukuru siku ya mavuno, nami nikupongeze na nikutakie kila laheri mwana parokia mpya wa Kimara Bonyokwa, Yohana Mbatizaji.
Yohane Mbatizaji.
Haya, asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Nashukuru.